Mpenzi mtazamaji wa MMAKA TV, bado tu tunakusisitiza kulike, kucomment, kushare na kusubscribe pale juu kwenye kikengele kama ni mara yako ya kwanza kupitia chaneli yako hii pendwa. Huko mitaa ya Jangwani, basi kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amewajibu wanaosema kuwa kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Clatous Chota Chama hana nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Mwargentina huyo. Gamondi ameyasema hayo baada ya Yanga kupata ushindi wa bao 4-1 hivi karibuni kwenye mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii, ambapo wababe hao basi waliibuka na ushindi wa bao hizo 4-1 dhidi ya wanarambaramba wa Chamazi Azam FC, huku Chama akitoa pasi ya bao la 4 lililofungwa na Clement Mzize. Gamondi anasema hapa kuwa sipendi sana kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja. Wachezaji wote wamecheza vizuri, lakini Boka ameonyesha ana uwezo wa kucheza ndani ya Yanga. Sio rahisi kwa mchezaji mpya anayeingia kwenye timu kama ya Yanga, hajui mfumo wala mazingira ya timu, na anaonyesha uwezo mkubwa kwenye mechi dhidi ya Simba na dhidi ya Azam pia alikuwa bora sana. Gamondi anasema hapa kuwa Chama sihitaji kumzungumzia sana. Ninamheshimu, ni mchezaji mkubwa na mzuri, lakini kama ambavyo nimekuwa nikisema, wachezaji wote ambao ni wapya wanatakiwa kupambana ili wapate nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Wachezaji wapya nimekuwa nikijaribu kuwapa nafasi kidogo kidogo ili kuona uwezekano wa kuwa wanaanza, lakini hii ni professional football. Tunahitaji kuonyesha uwezo. Mchezaji anayeonyesha uwezo atapewa nafasi kwa sababu tunahitaji kushinda na kupata mataji, anasema Gamondi ambaye ni kocha wa Yanga.